Sisi tumwambia President Ruto kwamba tumepata oda na wewe umetuambia tufuate sheria. Mwambie Murkomen kama watu wake wana lazima wapigiwe simu, lakini sisi twasema ishafunguliwa. Watu wa Lamu, msingoje kitu kwenye meza, mshapewa nafasi na koti ya Garseni, mwangoja nini?
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na wazee wa jamii kutoka Lamu leo wamefanya mkutano na waandishi wa habari kupinga vikali kuendelea kwa amri ya kutosafiri usiku mkoani humo, wakitaja hatua hiyo kama dharura kubwa kwa idara ya mahakama.
Watu wa Lamu, msingoje kitu kwenye meza, mshapewa nafasi na koti ya Garseni, mwangoja nini? Nendeni muvuke. We have to sacrifice. Hata mtu akugonge, tutakwenda kotini tena kupigana na kuhakikisha kwamba tumepata rais yetu.
Hapa ni kutesa watu. Itakuwaje leo curfew inakurubia miaka 15? Wanangoja wafanye kitu gani? Na ikiwa wao wanasema kuna tatizo la Al-Shabaab, tuna thousands majeshi yako Somalia yafanya kazi gani? Hii barabara ifunguliwe na lazima ifunguliwe, na kama vile ilivyofungwa, walitangaza kwa barabara imefungwa kutoka area hii kutoka saa 12 mpaka saa 1 asubuhi ndio magari kupita, na sasa watangaze kwa mujibu wa court order, mahakama isha pronounce.
Hii ni curfew imekuwa kwa muda mrefu na tunajua madhara ambayo yalikuwa yakitokea. Tunajua kwamba kulikuwa na watu walikuwa wakiteseka. Kuna mida ambayo wanawake walikuwa wanaumwa na ujauzito na wanataka kuletwa referral hospital kama Malindi. Hiyo kidogo ilikuwa ikileta changamoto.
The night restrictions zote zimezuiliwa na koti, na anyone who is at the road anazuia Mkenya yeyote kupita katika ile sehemu ya Gamba na sehemu zingine will be violating the law. So that is what we want to say clearly as human rights organizations and also as members of the community.
Tumekaa kwa muda wa miaka yote kwa tabaka mbalimbali na makabila mbalimbali, hakuna insecurity matters. Lakini baada ya tukio liliweza kutokea na waliotenda tukio kama hilo wenyewe wakaconfess. So it is upon hizi machineries za security, wao ndio watafute wahusika waliofanya matatizo kama yale, na si kuwatesa walala hoi wazazi wetu, wazazi kwa wanapata shida, usafiri na biashara kuzorota kwa sababu ya unyonge wa watu wetu kulingamana na ukarimu wao vile ulivyo.
Mwanaharakati Khelef Khalifa, Mathias Shipeta wa shirika la Haki Afrika pamoja na Salma Hemed wameitaka serikali kutii agizo la hivi karibuni la Mahakama Kuu ya Garseni iliyositisha marufuku hiyo. Agizo hilo lililotolewa tarehe 21 mwezi huu lilipiga marufuku vikwazo vyote vya usafiri wa usiku katika maeneo ya Lamu, Hola na mipakani, huku nyaraka zikionya kuwa watakaokaidi watakabiliwa na kifungu cha miezi 6 jela kwa dharura ya mahakama. Nikiripotia Al-Haajar TV, mimi ni Abdurrahman Alwi.